Ndugu zangu katika iman, shirki inamtoa mtu moja kwa moja katika Uislamu. Fa inna shirka yaj'alu sahibahu kafiran, shirki inamfanya mtu wake anakuwa ni kafiri kabisa pale atakapokuwa amefanya shirki kubwa. Ndugu zangu katika imani, na Allah tabaraka wa taala anakuja kuelezea kuonyesha uhatari wa shirki. Anasema katika kitabu chake kitukufu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika ya Allah tabaraka wa taala hamsamehe yule ambaye atakayekuwa anafanya shirki, yule atakayekuwa anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, wa mata ala dhalik, kisha akafa hali ya kuwa yupo katika dhambi hiyo ya shirki. Allah tabaraka wa taala anasema, mimi sina dhamana ya kumsamehe mtu huyo pamoja na huruma zangu zote, allati wasi'at kulla shay, ambazo zimekienea kila kitu, lakini mimi naapa na kusema ya kwamba siwezi kumsamehe mtu ambaye atakayekuwa ananishirikisha mimi. Allah tabaraka wa taala anasema niko radhi kusamehe madhambi mengine kinyume na hayo, lakini sio shirki. Na hapa wakati wote tunapenda kuzungumza na kusema ya kwamba Allah tabaraka wa taala anaposema ya kwamba hasamehi dhambi ya shirki, maana yake ni kwamba pale atakapokufa mtu hali ya kuwa ana ushirikina, hakika ya Allah tabaraka wa taala hamsamehi mtu huyo, kwa sababu kuna baadhi ya madhambi waja wanaweza kusamehewa na Allah hata baada ya kufa pia. Siku ya Kiyama kuna waja wataletwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah atawaonyesha madhambi yao. Mja wangu, hebu tizama daftari yako hii, ukurasa wako huu, ulifanya moja, ukafanya mbili, ukafanya tatu, haya yote ni madhambi yako, uliniasi mimi, lakini mimi nashuhudia mja wangu, leo nimekusamehe madhambi yako haya. Kuna waja ambao watasamehewa madhambi yao na Allah tabaraka wa taala hata baada ya kufa kwao, lakini si dhambi ya ushirikina. Ushirikina leo umefanywa kama vile ni maji ya kunywa, kila mmoja yataarab ila shirki billahi subhanahu wa ta'ala, anaenda kufanya ushirikina, na mpaka imekuwa wakati watu wanauziana kabisa mambo ya uchawi hadharani, wanashuhudia yushrikuna billahi subhanahu wa ta'ala wala yubalun.
ALMUBAARAK Da'wa TV, Da'wa TV, mwanga wa Uislamu.